Nilipata simu kutoka kwa Mheshimiwa Diwani kwamba kuna moto katika eneo lake na akawa anasema tutafute gari la fire. Bahati nzuri tumewapigia wenzetu wa zimamoto, wamewahi. Hali iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa na gesi ambayo kijana alikuwa anajaribu kuwasha, ilivyowaka ikagoma kuzima, akaubeba ule mtungi, kitu ambacho kilikuwa cha hatari kidogo, lakini alivyoutupa ukadondokea kwenye sebule, nyumba nzima ikaanza kuungua kwa sababu gesi imelipuka ile. Kwa ni matumizi tu ya hivi vyombo vyetu vya gesi ndio yamesababisha moto huu. Kuna matumizi bora. Sasa niwaombe wananchi, kabla ya kuanza kutumia gesi ni lazima wafundishwe matumizi sahihi ya gesi. Gesi ni kitu kizuri, lakini matumizi yake yanahitaji umuhimu. Na maeneo haya kama unavyoona nyumba zetu zimechoka. Nadhani tuanze sasa mchakato wa kuwasaidia hawa wananchi nyumba zirudi katika hali iliyokuwa salama. Ambao nalifikiria kulifanya kuhakikisha kuhamasishana sisi wenyewe kwa wenyewe ili nyumba hizi zirudi katika mfumo uliokuwa salama na wananchi waweze kuzitumia, kwa sababu nyumba kama hii dakika moja tu imekuwa kama biskuti, imeisha haraka, kwa sababu ujenzi nao uliotumika hauzuii moto kama ukitokea kusambaa.
Lakini matumizi ya gesi kwa Tanzania imekuwa ni mengi sana, japo uelewa umekuwa ni mdogo kama ulivyoongea. Je, na pia uzimaji wa moto umekuwa changamoto. Tumeona moto ukitokea, watu tunakaa tunaita mazingira tu. Unatoa rai gani kwa Watanzania?
Kwanza niseme tu matumizi ya gesi ni makubwa na ni mazuri na tunayataka yaendelee kwa sababu inatupunguzia matumizi ya kuni na vyombo vingine, lakini kinachotakiwa saizi ni mafunzo jinsi ya kutumia gesi. Lakini la pili pia, kama unavyoona, bado tuna changamoto sisi ya gari la zimamoto. Tunatumia gari la polisi na ndio maana kulitokea hata kidogo kwa uchelewaji. Tunahitaji kuwa na gari letu la zimamoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kulilia ili serikali tuweze kununua gari ambalo litafaa kwa ajili ya mkoa wa Iringa. Gari hili bado halitimizi masharti na matakwa ya wananchi ukizingatia nyumba zilivyokuwa nyingi. Kwa bado changamoto ya moto bado ni tishio katika eneo langu, lakini tuombe Mungu labda tutapata gari muda si mrefu kutusaidia.
Unawaambia nini Watanzania ambao tumekuwa tukisaidiana kuangalia tu majanga yakitokea na si kujifunza mbinu za kuzima moto hayo?
Bado tunaendelea na mafunzo. Na kwa zimamoto wamekuwa wanafundisha. Wanafunzi wanajua sasa hivi kwa sababu wamepita kwenye mashule yote. Lakini watu wazima bado kuna changamoto ya kuendelea kujifunza, na unakuta wengine sasa hizi wanaogopa hata matumizi bora ya gesi kwa sababu wanaogopa moto. Kwa hiyo nawaomba sasa zimamoto waanze kwenda kwa wananchi mtaa kwa mtaa ili kuwafundisha jinsi ya kuzima moto au kuukimbia moto. Maana wengine wanaukimbilia baada ya kukimbia.
Asante mheshimiwa. Tayari kwa kwako?
Ye, anza.
Asante.
Kwa jina naitwa Marco Soma.
Ndio.
Nimetokea kijiji cha Mara, wilaya ya Kilolo.
Hebu tuambie hali ilikuwaje tukio la moto lilipotokea?
Tumewasha moto kwenye gesi. Baada ya hapo gesi ikawa imepata tatizo, ikawa haitaki kuzimika. Baada ya kuinjika maji, gesi ikawa haitaki kuzimika. Baada ya kulazimisha gesi, moto ukafumuka pamoja, tukafanikiwa wote tuliopo ndani tukatoka. Kwa baada hapo taarifa zikafika kwa wakubwa, ndo wakakuja kusaidia.
Mlikuwa mko wangapi ndani?
Tulikuwa watu 8 na wote tukafanikiwa kutoka nje.
Na chumba kilichowaka moto ni cha kwako ama cha wenzako?
Cha kwangu kimeanzia cha kwangu kuwaka moto na vingine vitatu vikawaka, vingine vitatu vimenusurika.
Umenusurika. Mpaka sasa hivi unaweza kusema kitu gani chumbani kwako kimeungua, hujaingia tatu kwa kutoka nje?
Simu aina ya K7, kulikuwa na hela ya mafuta 350,000, kawa na TV 28, kawa na sofa, kitanda na godoro na nguo, vyote vimeungua.
Wote vimeungua moto. Pole sana.
Asante.
Naitwa Richard Yohana Sanga.
Richard, hebu tuambie hali halisi ikoje hapa? Kwanza ni nani katika hili eneo?
Okay, mimi ni mkazi wa hapa Mshindo, nakaa nyumba ya 8 kutoka hii iliyoungua, namba 91A.
Ndio.
Nikiwa ndani amekuja mtu mmoja ni maarufu sana, Fundi Ali Mgonga Kokoto. Akaniambia, bwana, piga simu fire, kuna nyumba inaungua.
Fundi Ali ni nani?
Fundi Ali ni jirani.
Wa hii nyumba inaungua.
Yani yeye huwa anaponda nzege nje, kwa hiyo inavyoungua nyumba alikuwa anaiona. Kwa hiyo akanifuata mimi, home, piga simu fire. Napiga simu fire, wakapokea simu, wakapokea taarifa. Lakini nikaondoka, nikachukua bodaboda nikaenda chini pale polisi nikatoa taarifa, nikaenda fire pale nao nikawaambia, ndio wakaliwasha hilo gari, ndio wamekuja nalo.
Haya, asante. Asante.
Okay.
Lakini uliwapigia simu za chanzo cha moto uliambiwa ni nini mpaka sasa hivi tusikie?
Chanzo cha moto inaonekana gesi imelipuka.
Gesi imelipuka.
Jiko la gesi.
Sawa. Haya, asante. Maji wa Matukio Daima TV, kama unavyojionea mwenyewe hali halisi ya moto ambao umeweza kutokea katika nyumba hii. Madhara ambayo umeyaona pia, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ni madhara ya vitu mbalimbali. Hakuna mtu aliyeweza kuungua wala madhara makubwa kwa binadamu zaidi ya kupoteza vitu, ambapo tunasubiria pia jeshi la zimamoto je tupe takwimu halisi ya vitu ambavyo tumeona ndani na vikaungua. Toka eneo la tukio, naitwa Harriet Mola na nyuma ya kamera yuko Emmanuel Kiamba.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hotel, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.